Watazamaji wanasema kulemaa si kutoweza na penye nia hapakosi njia. Mfanyabiashara Moses Etyang licha ya kukosa viungo vyake muhimu vya mkono hajakata tamaa maishani. Ni mpishi hodari wa maandazi na pia fundi stadi wa nguo kwa kutumia cherehani ambayo inamsaidia pakubwa kuchuma riziki. Collins Shitiabayi amemtembelea katika kijiji cha Kabuyefwe eneo la Kiminini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni majira ya saa 1 alfajiri hapa katika kijiji cha Kabuyefwe, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Tunampata Moses Etyang akiwa katika pilikapilika za kutafuta riziki kwa kupika mandazi ili kuwauzia wateja ambao hufika hapa kwa ajili ya staftahi. Kwa umbali utadhania Etyang yu sawa, lakini hebu tukaribie. Licha ya bidii yake kama mchwa, maumbile yake ya kukosa viganja, hajakata tamaa maishani. Ni kazi ambayo ameifanya kwa kipindi kirefu. Etyang alizaliwa hivi. Msukumo huu aliupata kwani hakutaka kuwa mzigo kwa wazazi wake na pia kuepuka kuwa ombaomba mtaani.
Na nikaishi na wazazi kwa muda wa miaka karibu 15. Ndiposa nikaona kwamba nikiendelea kuishi nao watanifanya kuwa kama mjinga, nitakuwa kama kwao ni kila kitu kwa nawategemea. So ndio mimi nikaamua nikatoka nje kwenda kutasabia kutafuta riziki.
Ni mpishi wa mandazi ambaye amevutia wanakijiji wengi, na hata mimi na mpiga picha wangu hatuachwi nyuma. Akitamatisha shughuli za upishi na kuuza mandazi, ndio mwanzo wa shughuli yake ya cherehani ambayo hufanya mchana kutwa. Ni ujuzi aliyoupata baada ya kuhitimu katika chuo cha kiufundi, hivyo kuendeleza kazi hiyo ambayo imevutia wateja kutoka maeneo mengi.
Akikwambia simama hapa, wakati unasimama anashona kwa haraka na anamalizia na unaenda.
Wakikuja ukiona vile napima, vile nakata material, wanasema kweli huyu ni fundi tosha, kwa sababu hii kazi nilipata kitaaluma.
Kama kazi nyingine, Etyang anasema hakosi changamoto katika juhudi zake za kupata mapato ya kukimu mahitaji ya familia yake.
So kwamba ningepata capital, ningejua kwamba ningeinua mashini zangu ndio nikuwe nazo, alafu pia niwe pia na capital ya material.
Mkewe anakiri kuwa licha ya changamoto hizo, ipo siku atapata wafadhili ili kuwasaidia kupanua biashara yao. Na wosia wake kwa wanaoishi na ulemavu ni upi?
Mimi ningependa kuambia kwamba ulemavu si ujinga.
Anapoendeleza kazi hii, anajua machweo yanapoadia atakuwa amepata unga wa siku na pesa za kukimu mahitaji mengine ya familia yake. Wenyewe wanasema kulemewa sio kutoweza. Ni msemo ambao unaafiki maisha ya Moses Emuria, ambayo pia anawataka ambao wanaishi na ulemavu pia waweze kujituma na kutekeleza kazi ili kujipatia tonge. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Kabuyefwe, kaunti ya Trans Nzoia.